Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Amanda. Sasa yeye alikuwa akifanya kazi, mumewe hakuwa anafanya kazi yoyote, so alikuwa akimhudumia ama akihudumia familia. Siku hiyo amerudi kutoka kazini akakuta kuna vyombo vichafu jikoni, akamwita Elia, Elia. Baada ya mshikaji kufika, kana anamfokea pale, kwa nini unaacha vyombo vichafu hivi eh? Yaani mwanaume nitafute pesa nije hapa nioshe vyombo, nishakwambia kama uwezi ondoka, niache kwenye hii nyumba, mimi sitaki kabisa kuwa na mwanaume suruali kama wewe. Dada akachamba sana umbea pale, nini kimetokea mpaka umefikia hali hiyo? Mzigo unaitwa WOMAN the King, mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sawa kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. So tuanze mwanzo kabisa. Ngoma inaanza siku hiyo, kuna huyo dada hapo Mandi yupo na huyo dada Amanda hapo. Sasa walikuwa hapo maeneo fulani hivi wanakula kula wakiwa wanajadili. Sasa kuna mshikaji pale nyuma anaitwa Winfrey, alikuwa akiwatazama na alikuwa akimtamani sana huyo dada anaitwa Amanda. Amekuwa akimfuatilia kwa muda mrefu sana. So rafiki yake Mandi hapo kana anamwambia, hebu muangalie yule jamaa anavyokutazama, ana pesa na kila kitu. Kwa nini umpi nafasi? Muangalie mtu fulani hivi mzuri, anaweza akakufaa. Achana mwanaume wako yule ambaye hana chochote kule nyumbani. Kaambia usimzungumzie mwanaume wangu hivyo. Wakanambia hapana, yule jamaa anakupenda alafu ana pesa. Sasa baada ya pale, huyo mshikaji alikuwa ametuma mhudumu kuleta kinoti fulani hivi ama kiujumbe. So akanamwambia huyo Mande, kanamwambia hebu angalia hicho kiujumbe hapo. Dada akamfuata pale akamwambia wewe una shida gani? Kwa nini unifuatilia hivi? Akamwambia nakufuatilia, uone kama hii ni public space. Akamwambia hii ni eneo la wazi. Akamwambia eneo la wazi eh. Mbona lakini sasa unanifuata kila ninapoenda? Mimi sitaki bana. Mshikaji akamwambia hapana, sina maana ya kukufuata. Kama vipi? Kaa chini tuzungumze. Akamwambia siwezi kuzungumza na wewe. Uone kama mimi ni mke wa mtu, uone pete hii. Akamwambia hapana, mimi nakupenda. Usinifanyie hivyo. Mimi nataka tuongee hapa. Najua kama umeolewa lakini nahitaji nikufanyie jambo. Akamwambia nisikilize, siwezi kukusikiliza wala siwezi kufanya chochote na wewe. Mimi ni mke wa mtu na najiheshimu. Sasa baada ya pale aliporudi kwenye meza yake hapo, huyo Mandi akawa anamlazimisha sana na mshauri kwamba amsikilize mshikaji, mshikaji ana pesa, atamhudumia vizuri, aachane na mumewe ambaye hana kazi, hana chochote. Na hapo akawa amemshauri pia kwamba mume wake ajaribu kumnyima baadhi ya mahitaji muhimu, yani si anatoa pesa sasa hivi kwenye familia, ajaribu kutotoa pesa ili aone itakuwaje. Sasa baada ya hapo tunarudi hapo nyumbani, tunamwona huyo mshikaji Elia, mume wa Amanda. Siku hiyo alikuwa anashuka na nguo hapo anaenda kufua. Sasa hapo nyumbani kulikuwa na mgeni, huyo dada Laura ambaye ni binamu wa huyo Amanda. Baada ya kumuona jamaa anaenda kufua, akamwambia bro, vipi? Mbona una nguo hiyo? Akamwambia anaenda kufua. Hizi si nguo za mkewe hizi? Akamwambia eh, sasa inakuwaje unaenda kumfulia? Akamwambia si unajua mke wangu ndo anafanya kazi, analisha familia. Sasa mimi nipo tu nyumbani, kwa acha nimsaidie majukumu nimfulie. Akamwambia hapana bro, inabidi yeye ndo afanye hii kazi. Hizi ni kazi zake. Kwa nini unafanya hivyo? Akamwambia ndio hivyo, sina chaguo. Dada akamwambia nigee hizi nguo. Kwa akachukua nguo. Akamwambia hapana, hutaki kufanya hivyo. Akamwambia hapana, naomba nizichukue hizi nguo. Haiwezekani. Yaani ufue nguo za mtoto, ufue nguo zake, ufue nguo zako, sio vizuri. So dada akachukua nguo pale akaondoka nayo. Baada hapo tunarudi tunamwona mshikaji ameingia ndani siku hiyo. Anaambia mkewe kwamba amepokea email kutoka shule ya mtoto wao, wana mtoto mmoja wa kike, kwamba inatakiwa walipe ada. Akamwambia okay sawa, walipe. Akamwambia unajua kabisa sina pesa za kulipa, nakuomba unipe pesa. Akamwambia nisikilize, yaani wewe mwanaume mzima kabisa unakuja hapa unaniambia majukumu ambayo ilibidi wewe uyafanye. Akamwambia Amanda, hapana, usiniambie Amanda, usiniambie chochote, nimeshakuchoka unajua wewe, hayo ndo majukumu yako. Akamwambia Amanda, hapana, unajua kabisa inabidi tulipe pesa, mimi sina pesa, sina kazi, nipo nyumbani kwa muda mrefu. Akamwambia hebu niache. So baada ya kuondoka pale, mshikaji anashangaa mbona mkewe ameacha pete kitandani, kwaje? Kaiangalia ile pete akaanza kupata red flag. So baada ya hapo tunakuja huku siku nyingine tunamwona mshikaji amekuja kukutana na rafiki yake anaitwa Michael, akawa anamuelezea changamoto ambazo anapitia kwenye ndoa yake. Huyo mshikaji akamwambia pole sana, lakini inavyoonekana huyo mwanamke ameshaanza kubadilika. Cha kukusaidia, kuna mfanyakazi mwenzetu anaondoka, kwa hiyo nitamwambia manager atarecommend jina lako, pengine wakupe ajira pale, inawezekana ikakusaidia. Pia akamwambia kuhusiana na ada, nitakuazima kiasi cha naira 100,000 kwa ajili ya kufix issue ya ada. Akamwambia shukrani sana bro, mimi nitakulipa. Akamwambia hapana, huna haja kunilipa wewe mwanangu sana. Baada ya pale mazungumzo yakaisha hapo. Siku hii tunaona huyo mshikaji Elia pamoja na huyo dada Laura walikuwa wakicheza na mtoto ambaye ndo mtoto huyo jamaa pamoja na Amanda. Sasa wamecheza cheza pale wanataniana, ghafla Amanda akawa ameingia akasema nini kinaendelea hapa nyumbani kwangu? Akaambia unamaanisha nini kusema hivyo mke wangu? Unaona tunacheza cheza. Akaambia yani wewe unamfundisha mwanangu kucheza michezo ya ajabu ajabu hii. Hii ndio sababu yeye kila kitu ambacho unakifanya kinafeli. Upo upo tu mwanaume suruali, mwanaume kaptula. Yani kwa nini mimi nilikuwa na mtu kama wewe jamani? Nimechoka jamani, nimechoka. Akamwambia mwanae, ewe hebu nenda kwenye chumba chako alafu acha watu wazima wakae hapo. Siku hiyo akamwita Laura akamwambia, Laura, umekuja hapa alafu sijui unaondoka baada ya muda gani. Naomba uniambie unaondoka lini? Akamwambia kwa sasa sijajua kwa sababu program ndio imeanza, sijui nitaondoka lini, lakini muda wa kuondoka ukifika nitakwambia. Akamwambia hapana, nataka nijue tarehe rasmi ambayo unaondoka kwa sababu nishakuona umekuja hapa mara unacheza cheza na wanangu, unafundisha watu michezo ya ajabu ajabu, sipendi, sitaki. Dada akamwambia lakini unajua sister, unachokifanya unakosea, yaani namna ambavyo unamsema mumeo mbele za watu, mbele yangu ni kama unamdhalilisha vile, haumfundishi mtoto jambo zuri. Akamwambia haijalishi, usinifundishe namna ya kuishi ndani ya nyumba yangu. So Laura akawa ameondoka pale kwa hasira. Sasa tunarudi hapo siku nyingine tunaona dada amerudi, alafu nakuta kuna vyombo jikoni ambavyo havijaoshwa. Akawa anamfokea hapo mumewe, akamwambia kwa nini hauoshi vyombo? Yaani unakaa kaa unakula na kulisha nakupa kila kitu na bado hauoshi vyombo. So baada hapo akawa amemchamba sana pale. Baadaye Laura akawa ameingia akasema hivi vyombo naombeni nioshe mimi, samanini sana kwa hichi ambacho kinaendelea.
Lakini Elia akawa anamzuia, anaambia hapana, hutakiwi kufanya hivyo. Akaambia we niache tu, mimi nitaosha. Alichokifanya sister sio jambo zuri, sio kizuri hata kidogo. Siku nyingine sasa jamaa anaingia chumbani hapo, anamkuta mkeo akiwa anajiandaa, anamuuliza unaenda wapi? Naenda Abuja, kuna party ya kampuni, nitakaa kule kwa wiki 2 hadi 3. Akaambia hiyo party si bado muda wake haujafika. Akaambia wameshai move, yani wamerudisha nyuma, kwa hiyo inafanyika mapema na sitaki unisubirie ama usiwe na expectation za kunisubiria subiria, kwa sababu sijui nitaenda afu nitarudi lini ama nitarudi muda gani. Akamwambia lakini pia wakati unaenda kwenye party za kampuni yako waga unaendaga na mimi? Akaambia kwa sasa sidhani, nataka tu uendelee kukaa nyumbani kwa sababu sitaki kukuona ukiwa karibu yangu. Baada ya pale dada akamwambia hebu pisha hapo, alafu akaondoka. Mshikaji akaona pete, akamwambia mbona umeacha pete ya ndoa? Akamwambia kwa hiyo inahusu nini? Hebu achana na mimi wewe, umeona hivi vidole vya kuvaa vaa pete za ajabu ajabu. Dada akawa ameondoka zake. Sasa tunakuja tunaona amekuja kukutana na mshikaji huyo Winfred, alafu jamaa akachukua mkono akambusu, akawa anamsifia pale, mwanamke mzuri sana eh. Dada ameshazimika na maneno ya rafiki yake Mandi alimfanya awe karibu na huyo jamaa, na mwisho wa siku wanaonekana kabisa kama wameshaanza kuingia kwenye mahusiano. Jamaa amemtreat vizuri kama malkia siku hiyo, na hapo ameenda naye chumbani kwake ama nyumbani kwake, amepiga mambo, alafu jamaa anamwangalia hivyo wakati dada anajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Sasa mshikaji akawa anasema hivi, kwa nini hauendelei kukaa na mimi hata kwa wiki moja au mbili? Akaambia umesahau kwamba mimi ni mke wa mtu. Jamaa akasema okay sawa. Akaenda kwenye drawer lake akachukua kibahasha alafu akampa. Baada ya kumpa dada anatoa ni dola dola, akawa ameshangaa anasema hizi zote ni kwa ajili ya nini? Akaambia ni kuonesha namna nilivyoshukuru kampani yako, umenifurahisha sana leo. Dada akapata kigugumizi kabisa, hajui hata afanye nini. Sasa tunarudi nyumbani huko, mshikaji anamsubiria mkewe kwa muda mrefu, hajarudi. Sasa hapo anaongea na huyo Laura. Laura anaambia kwa hajarudi mpaka sasa hivi na nikipiga simu hapokei, muda mwingine hazipatikani, hata sijui nifanye nini. So dada akamchukua mtoto alafu akaenda naye juu. Sasa baada ya muda kidogo kupita, kuna dada anafungua mlango pale inaingia, na muda huo Laura alikuwa amesharudi na mtoto pale chini. Sasa jamaa anamfuata anamuuliza mkewe, wewe ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana? Dada akampiga kibao. Mshikaji akawa ameshangaa sana, inawezekanaje? Mbona unanipiga kibao bila sababu? Akamwambia nakuomba usije ukafuatilia tena maisha yangu, mimi naye tubaki tu ndani tuishiishi, lakini sikupendi. Baada ya kuona vile, Laura akamchukua huyo dogo akaondoka naye juu ili asishuhudie kile ambacho kinatokea kati ya baba yake na mama yake. Baada ya pale tunakuja huku tunamwona huyo dada Amanda amekuja kukutana na rafiki yake Mandi. Sasa akawa anamwambia kuwa yani yule mwanaume amenitreat vizuri sikwambii, alafu amenipa kila kitu nilichohitaji kwa siku ile. Unajua nini? Amenipa $500 kwa ajili tu ya kulala naye usiku mmoja. Hivi imagine. Na hiyo sio kama amenunua, ni kama asante. Alafu ameniambia kuwa niache kazi, atanihudumia, yani kila kitu kitakuwa sawa. Huyo Mandi akamwambia kwa unasubiria nini sasa? Acha kazi. Wewe umepata mwanaume kama huyo alafu unashangaa shangaa. Akamwambia lakini nahofia, unajua mimi bado ni mke wa mtu. Mke wa mtu nini wewe? Mwanaume akuhudumia afanye chochote, bado unamvumilia. Hebu achana naye. Na nilishakwambia jaribu kukata mahitaji, yani usihudumie familia yako chochote. Baadaye tunamuona pia mshikaji huyo Elia amekuja kukutana na rafiki yake hapo Michael, akawa anamuelezea kuwa amepigwa na mkewe. Michael akalalamika sana, anaambia huyu mwanamke hatua aliyofikia ni mbaya sana, kwa amesahau nyakati zote nzuri ambazo wewe ulikuwa naye na ulikuwa ukimhudumia vizuri. Hivi muda mfupi tu ambao wewe una kazi tayari imekuwa shida. Kwa kweli huyu mwanamke hakufai ninavyoona, lakini ndio hivyo, wewe endelea kumvumilia. Hiyo sasa mshikaji Elia anatoka na Laura pamoja na mtoto wanaenda kanisani. Akatoka huyo Amanda akasema nini kinaendelea hapa? Akaambia tunatoka tunaenda kanisani. Akaambia najua kama mnaenda kanisani. Kwa hiyo nini kinaendelea? Akaambia tunaenda kanisani, naomba nipe funguo yangu ya gari. Akaambia mke wangu kwani shida nini? Akaambia nipe funguo ya gari. Kama unataka kwenda kanisani, kanunueni gari yenu muende kanisani, au ikishindikana iteni Bolt. Dada akachukua pale funguo akaondoka. Sasa huyo Laura akamwambia mshikaji, naweza nika request nina hela kidogo. Akamwambia hapana, mimi siwezi kwenda. Wewe mchukua mtoto tu nenda naye, mimi nitabaki tu hapa hapa nyumbani. So mshikaji akawa ameshangaa sana pale. Huyo dogo mtoto akamwambia baba, ipo siku nitakuwa na pesa nikiwa mkubwa, nitakununulia gari. Mshikaji akawa anajizuia kutoa machozi pale. Siku hii sasa jamaa amekuja anamuita Amanda, mbona kule vitu jikoni hakuna hata kimoja? Akamwambia okay, kwa hiyo nikusaidie nini? Akamwambia nahitaji pesa basi nikanunue vitu vya jikoni. Akamwambia unahitaji pesa mwanaume? Nenda katafute. Yaani unakaa kabisa unategemea mimi nikupe pesa kwenda kununua vitu vya ndani. Mahitaji ya ndani ni yako. Alafu muda huo dada anaendelea kuchat huko na tabasamu. Jamaa ajue tena chat na nani. Ndio hivyo maisha yapo hivyo. Jamaa akaenda chini pale, ameenda kuangalia TV. Dada akanyanyuka akachukua remote alafu akabadilisha. Akamwambia mbona umebadilisha? Alafu mimi nilikuwa natazama. Dada akasema ah, yani wewe hii TV umenunua wewe. Alafu wakati wanaume wenzako wapo huko njiani huko barabarani wanatafuta kazi kwa ajili ya kulisha familia zao, wewe umekaa tu busy unaangalia TV hapa. Akamwambia unajua nini Amanda, nimekuwa nikijaribu sana kutafuta kazi lakini sikujapata, na imaanisha kwamba ndio mwisho wa maisha, ipo siku tu nitapata. Akamwambia hey, usinipige makelele, kwa katafute kazi, achana na kukaa kaa humu ndani. Sasa chakula hakuna ndani, hamna chochote. So mshikaji hapo amenunua hizo juisi, sijui ni uji huo, Wanigeria huwa wanakula sana hizo. Ametengeneza tengeneza vizuri pale, alafu wote watatu, yeye mtoto wake pamoja na Laura wakawa wanakula. Kwa hiyo ikapita bwana. Sasa hapo unamuona huyo dada anaandaa nguo zake. Mshikaji akaja akamuuliza, mbona unaandaa nguo alafu sina taarifa yoyote? Akamwambia nina business meeting huko Abuja, kwa hiyo nitakuwa huko kwa muda mfupi kidogo, yani kwa wiki moja mpaka mbili. Sasa mshikaji akawa anamwambia, sasa hiyo business meeting mbona hujaniambia chochote, alafu ndo unaona hapo unaandaa nguo, kwa hiyo ukuwa na mpango wa kunipa hata taarifa? Dada akamwambia nikupe taarifa Wewe kama nani bana? Yaani wewe upo upo tu alafu mimi nikae nianze kukupa taarifa. Hiyo taarifa si bora nikatoe msikitini huko kanisani. Mshikaji kana analalamika pale, kwa nini unanifanyia hivi? Nani amekufanya uwe hivi mke wangu? Mbona umekuwa na shida sana siku hizi? So dada baada ya kuongea ongea pale akawa ameingia chooni. Jamaa akawa amekaa chini anawaza nini kinaendelea. Hasa kwenye mfuko ama begi ambalo dada alikuwa anapanga kuondoka nalo kuna zipu ilikuwa wazi. Jamaa baada ya kuifungua hivi kuangalia kuna kondo. Akasema kondo, nini kinaendelea? Hakumuuliza. So baada ya pale Amanda akawa ameondoka zake. Sasa mshikaji hapo anaonekana yupo chini anapiga pombe. Huyo Laura amekuja anamwambia mbona unakunywa pombe alafu yani haupo sawa? Akamwambia nimeangalia begi la dada yako nimekutana na kondo. Alafu yeye ameniambia kuwa naenda Abuja kwenye business meeting ama kikao cha biashara, kikao cha kazi. Ila najua tu kuna mwanaume ambaye atakuwa anamzuzua, ndio maana amekuwa akitokea. So Laura akawa amekaa chini pale anamwambia basi imetosha, usiendelee kunywa pombe. Sasa wakati tunagombania pombe wakawa kama wametazamana hivi, wameangaliana, kuna kitu kaa kinaongea kwenye mioyo yao. Dada pale akasema naomba nichukue glasi nipeleke huko. Baada ya pale akawa ameondoka. Sasa siku hiyo Laura hapo alikuwa amenunua baadhi ya vitu, yupo zake jikoni. Elia ameingia anaambia Laura, mbona chakula umetoa wapi? Akaambia nilikuwa na allowance yangu, kwa nikaamua ninunue chakula, sikutaka kuangalia yani nyie wawili mnasafa, yani wewe pamoja na mtoto. Akaambia lakini hukutakiwa kufanya hivi. Akaambia hamna shida, mimi ndo nimeamua mwenyewe, kwa hiyo hakuna cha kunilaumu. Zile habari za kwenda madukani kununua simu za mkopo zimeisha kabisa, kwa sababu ukiwa ndani ya Dar es Salaam, Rastra Internet Solution unakuletea simu za mkopo mpaka mlangoni kwako kwa kianzio cha shilingi 85,000 tu. Unajipatia simu ya Samsung A07, Samsung A06. Unachohitajika kuwa nacho ni kitambulisho cha NIDA tu. Bali ya hiyo, Rastra wanakuletea wifi za ODU za Airtel ambazo unazipata kwa shilingi 100,000 tu, zinakuja na bando la mwezi mmoja bure kabisa. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo ili uweze kuhudumiwa popote pale ulipo. Sasa baada ya pale tunarudi tunamwona huyo Winifred pamoja na dada Amanda. Kumbe dada hakuwa ameenda Abuja wala wapi, yani alikuwa hapo hapo kwenye huo mji, alafu alikuwa yupo na mshikaji anakula maisha. Sasa mshikaji hapo akawa anamshawishi kwamba unaonaje, mwache mumeo, mimi nataka nikuoe, hizi raha ambazo unazipata hapa ziwe endelevu yani. Dada akawa anabisha, anamwambia unajua mimi nimeolewa, alafu sasa mwanangu na nini. Akaambiwa usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya pale ikabidi huyo Amanda aje kuomba ushauri kwa Mandi. Mandi kama unavyomjua bwana, akamwambia unasubiria nini wewe? Mkubalie, mkubalie akuoe. Kwani mwanaume wako ambaye upo naye anakupa nini zaidi ya stress tu? Kubalia akuoe. Wakati mwingine tunamuona tena sasa dada Amanda amekuja hapo anaongea na Winfred. Jamaa anamshawishi, anamwambia unajua nini? Nina kila kitu, nina nyumba, nina magari, na biashara, na kila kitu ambacho kinafaa. Ni utajiri mkubwa sana ninao. Kwa nakuomba uachane na mwanaume wako, njoo kwangu. Mimi nitakuoa, nitakupa kila kitu ambacho unahitaji. Nataka nikufanye kuwa princess wangu. Maneno matamu kabisa. Dada akawa anaingia king, anaingia laini kidogo kidogo, anatabasamu. Akamuuliza vipi kuhusiana na mwanangu? Akamwambia kama unamhitaji sana mwanao, utafaili kesi mahakamani, utapewa kwa sababu ni mdogo, kwa haki unayo wewe. Akamwambia basi sawa, acha niangalie namna ya kufanya, nitajifikiria. Baada ya pale dada amerudi nyumbani hapo anapanga nguo. Mshikaji anamwambia huwezi tu ukarudi ukataka kuondoka, yani unaamka tu unataka kuondoka nini? Akaambia nini nini, nimechoka kukaa na wewe, bora nikaishi maisha yangu sehemu nyingine, nimekuchoka wewe mwanaume, sitaki kabisa kukuona. Jamaa akamwambia nikwambie tu, ukiondoka kwenye hii nyumba basi ujue mimi na mwanangu tutakusahau kabisa. Akamwambia yani kama unataka sasa huyo mtoto mkose, endelea kunitisha, huwezi kunitisha, nitaenda mahakamani na nitampata. Kwa hiyo bora uwe mpole kuliko kuendelea kuongea vitu vya ajabu ajabu. Mshikaji akana alalamika, mbona unifanyia hivyo? Dada akamwambia haiwezekani. Anachukua begi lake anaondoka. Hapo anashuka kwenye ngazi, mshikaji anaomba sana. Laura yupo na dogo hivi, akamwambia sister, usiondoke, mtoto pia hataki uondoke. Dada akamsogelea mwanae akamwambia mama, mimi naondoka lakini nitarudi. Mshikaji akamfuata mke wake, lakini imeshindikana ni kumzuia. Baadaye ikabidi aje kuongea na jamaa yake Michael. Anamplease, anamwambia kwamba alikuwa kosa lako, mwanamke ameamua mwenyewe kuondoka, wewe hukuwa na shida yoyote, kukosa kazi sio kosa. Akamwambia mimi nafikiri labda mimi ndio chanzo cha matatizo kwa sababu nimekaa tu jobless. Jamaa akamwambia hapana, kukosa kazi sio tatizo. Alafu nikwambie tu kwamba kule kazini wamesema inabidi uanze kazi Jumatatu. Akamwambia mwanangu, nakushukuru sana, umenipambania sana katika kipindi hiki, wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Kwa jamaa akawa ameshukuru pale, wakapiga zao cheers, mwisho wa siku kila kitu kipo sawa. Sasa tunarudi huku, dada amepata kile ambacho anakihitaji, kwa anaishi na jamaa Winifred ya sasa hivi. Sasa hapo alikuwa anamuaga anaenda safari ama anaenda mahali, akawa amemsindikiza mabusu kama yote, kila kitu kipo sawa. Siku hiyo mshikaji amekaa zake hapo nyumbani, yupo na mwanawe. Sasa anamfundisha fundisha baadhi ya vitu kwenye tablet. Kuna mtu akawa anagonga mlango, ikabidi Laura aende kufungua, akapewa bahasha kwa akamletea jamaa. Baada ya kuitazama akakutana na makaratasi ya talaka kwamba inabidi asaini, mkewe ameamua kufaili talaka. Dada akauliza nini hicho? Mshikaji akamwambia ni talaka. Akamwambia talaka. Dada akawa amejinamia pale, amesikitika sana. Mshikaji akasema hamna shida, kila kitu kipo sawa, nafikiri huu ndo mwisho, kwa hakuna namna, huwezi kulazimisha mambo. Huku tunamuona Amanda yupo na jamaa hapo, anacheka mwenyewe anafurahi, akawa anamwambia bebi, alafu nakumbuka kuna pesa uliniambia nitumie, alafu wewe utanipa vipi sasa kuhusu ile pesa unanipa lini? Akamwambia usijali, nitakuandikia cheki ya kama naira milioni 10 kwa ajili ya kutumia tumia. Akawa ameshukuru pale, kimefurahi, asante sana bebi, akambusu makisi kama yote. Siku hiyo tunamuona jamaa hapo, Winifred anafungua fungua makabati ya kitanda, mara angalia kwenye dressing table, akamwita Amanda, Amanda njoo hapa. Akamwambia kuna hela niliweka hapa, na hela 100,000, ipo wapi hiyo pesa? Akamwambia hiyo pesa nilichukua kwa ajili ya kununua mahitaji ya nyumbani. Mshikaji akavua miwani akamtazama, akampiga kibao. Baada ya kumpiga kibao, dada anashangaa, anaambia kwa wewe unachukua pesa yangu bila kuniambia eh? Yaani unajikuta nani wewe? Yaani unajiona wewe ndo mwisho matatizo. Ah, ngumi zikapigwa sana hapa, dada akachapika mno vibaya sana. Ikabidi aje kwa rafiki yake Mandi, anamuelezea, yaani sielewi imekuwaje, huyu mwanaume amebadilika sana, aliniahidi kuwa atanipa pepo lakini amenipa moto. Yaani sijui kwa nini. Nimechukua tu pesa kwa ajili ya kwenda kununua mahitaji ya ndani, mahitaji ya ndani ndio amenipiga hivi. Huyo Mandi akawa anamwambia pole, huyo ni mnyama sana kusema ukweli, ni too much, lakini hakumpa ushauri ambao unaeleweka. Sasa kwa hiyo ilikuwa ni birthday ya huyo dogo hapo, mtoto wa Elia. Sasa hapo huyo Laura akawa anamuuliza, hebu niambie birthday wish yako ni nini? Akawa anasema nina matumaini kwamba baba yangu atapata tena furaha, atapata mwanamke ambaye atampa furaha. Pale wote wakawa wameingiwa na simanzi. Jamaa akamchukua mwanae akamwambia, ndio maana nakupenda sana mwanangu, endelea hivyo hivyo kunijali. Siku hiyo hapo tunaona mshikaji baada ya kufanya kazi kwa muda amefanikiwa kununua kigari chake mwenyewe, anaosha huku akiwa na Laura, mara wanamwagiana mwagiana maji wanacheza. Basi tu tayari mazoea yalikuwa ameshaanza kuingia, na muda sio mrefu huenda tukaona jambo. Jambo gani? Tuendelee kuona. Basi bwana, narudi huku kwa Amanda. Hapo anamwambia baby, nilikuwa nahitaji pesa. Akamwambia wewe, mbona kila siku unadai pesa eh? Yaani kila siku wewe hakuna kitu ambacho unazungumza zaidi ya pesa. Mara sijui ulitumia pesa unataka nikurudishie. Kichwa chako kina akili kweli? Pesa yako, pesa umetumia mwenyewe mahitaji yako, alafu unataka mimi nikurudishie. Dada akamwambia hivi Winifred, kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unifanyie hivi? Hukuniahidi hivi mimi. Hukuniahidi mambo haya. Haya, lini tunaenda kwa wazazi wetu kwa ajili ya masuala ya ndoa? Jamaa alikavua miwani alafu likacheka, akamwambia kwa hiyo unataka nikuoe alafu uniache uende kwa mwanaume mwingine kama ulivyomwacha mumeo eh? Nakuuliza. Jamaa akaondoka pale. Dada akawa ameshangaa. Eh, ndio imekuwa hivi jamani. Siku hiyo jamaa huyo Winifred alikuwa anaenda zake kazini, dada akamtokea hapo kwa mbele akamwambia good morning mume wangu kipenzi changu. Akamwambia una shida gani? Vitu vimeisha ndani, kwa hiyo nilikuwa nahitaji pesa kwenda kununua. Akamwambia wewe lini utaacha kuombaomba pesa? Ni muda sasa wa kutafuta pesa zako mwenyewe. Nimekuchoka bana, kila muda pesa pesa, sina hiyo pesa ya kukupa. Baadaye sasa Amanda amekutana na Mandi akawa anamuelezea, hey, unajua najuta, nimeomba tu pesa ya matumizi, ameniambia kuwa hana, mimi nitafanyaje? Alafu muda huu sina pesa, ndani hamna chochote, si nitakufa na njaa mimi. Huyo Mandi akawa anamwambia, lakini unajua yule mwanaume sio mzuri, kama inawezekana rudi kwa mumeo yule, rudi kwa mumeo. Akaambia unafikiri mimi naweza nikarudi kwa mume wangu akanikubali kwa jinsi nilivyoondoka? Niliondoka kwa dharau sana pale. Akaambia hey, kabla haijawa too late, rudi kule utakufa na njaa. Amanda akamwambia basi nakuomba kama una kiasi chochote cha pesa niazime, nikipata nitakupa. Akamwambia kwa sasa mimi sina pesa bana, ningekuwa nao ningekupa, lakini hiyo pesa unaiomba si. Sasa nakuja kugundua kwamba huyo dada Mandi, moja kati ya sababu iliyomfanya achochee sana huyo Amanda achane na mumewe na mwisho wa siku aache kazi ni kwa sababu alikuwa anafanya kazi sehemu moja. Kwa hiyo kuondoka kwa Amanda kulimpandisha cheo huyo Mandi. Sasa baada ya pale huyo Amanda amerudi nyumbani, amemkuta Winifred ametulia hapo kwenye kiti. Jamaa likacheka alafu likasimama, akamuuliza ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa nimetoka nimeenda kukutana na marafiki zangu. Akamwambia uliniambia kabla sijaondoka kuwa unaondoka eh? Akamwambia hapana. Jamaa likaanza kuvua miwani, akavua pale pete, akavua saa, alafu akavua na mkanda. Akamwambia njoo hapa. Akamwambia babe, njoo hapa, nimekuambia kabla sijakufuata, njoo hapa. So mshikaji akamchezeshea sana dada siku hiyo, piga sana, piga sana. Sasa baada ya hapo tunarudi huku tunaona hapo hao wawili Elia pamoja na dada Laura wanagombania remote, yani mahaba mahaba fulani hivi ya Kihindi, remote zinagombaniwa pale na nini. Basi ndo maisha yalikuwa yanaenda hivi. Kesho yake asubuhi na mapema mlango unagongwa, Laura anaenda kufungua, anaingia ni huyo dada Amanda. Anaingia huku analia, machozi yanamtoka. Anaambia vipi, nini kimekukuta? Mbona uso wako umekuwa hivi? Naambia nilimwacha mume wangu kwa ajili ya mwanaume mwingine, lakini nilichokutana nacho huko ni mateso, ni vitendo vya ajabu, ni ukatili. Anatoa machozi. Baadaye tunamuona Elia anashuka na mtoto wake. Baada ya kumuona dada akanaambia naomba unisamee. Elia akanasema imekuwaje mmeruhusu aingie ndani hapa? Nini kinaendelea? Akamwambia hebu simama hapa. Akamwambia najua nimekukosea sana, lakini naomba unisamee. Ninajutia nilichokifanya. Najua nimekuumiza. Akamwambia naomba nikae hapa, naomba turudi tuwe familia. Mshikaji akamwambia ukae wapi? Hapa hakuna sehemu ya kukaa. Wewe ni mwanamke ambaye uliniambia kuwa una pesa, una kila kitu. Unitaki mimi. Sasa unakuja kukaa hapa, unakuja kukaa na mimi maskini. Haiwezekani. Tafuta sehemu ya kwenda. Unajua nini? Kama kukusamee nimeshakusamee. Nimeumia pia wewe mtu alivyokupiga. Lakini kiuhalisia siwezi kuruhusu urudi hapa. Alafu jamaa huyo akawa ameondoka zake. Akanasema naomba uniondolee kituko hapa. Dada kama amemwangalia mwanawe akamwambia mwanangu nakupenda sana. Na naomba unisamehe kwa kila ambacho nimekifanya. Ipo siku nitarudi. Naomba umheshimu sana baba yako na umheshimu sana huyo anti ambaye upo naye. Nagundua kwamba muda huo tayari hao wawili mshikaji Elia pamoja na dada Laura walishaingia kwenye mahusiano. Sasa baada ya pale sister akamkumbatia mwanawe. Laura akawa anamuuliza kwa unaenda wapi? Akamwambia naenda kwa rafiki yangu, nafikiri nitaenda kukaa hapo mpaka nitakapojipata kidogo ndo nitaenda kupanga chumba changu. Akamwambia nina pesa kidogo naweza nikakupa. Akamwambia hapana, usijali, tunza tu pesa yako. Basi huyo dada akawa amechukua begi lake ameondoka. Laura analia. Unajua mtu ambaye alikuwa na maisha mazuri alafu ghafla amekuwa hivyo, alafu alikuwa ni mtu wako karibu, lazima utamuonea tu huruma. Akawa Kuja kwa Mandi hapo anamuelezea kwamba naomba pia nikae kwenye chumba chako ama hapo nyumbani kwako. Dada akaambia ni kweli na kuhurumia kwa ulichokifanya na kuhurumia kwa yaliyokutokea, lakini ukweli ni kwamba siwezi kukaa na wewe hapa kwa sababu sina sehemu ya kukuweka. Mume wangu ama mchumba wangu yule ambaye nilikwambia yupo Colombia amerudi, lakini pia hapa nina mdogo wangu nakaa naye, alafu pia sina pesa, kwa hiyo siwezi kuongeza majukumu. Ni wewe ujinga wako ulimwacha mumeo ukaenda kwa yule mwanaume wa ajabu ambaye amekufanyia hayo yote. Dada akaambia ni kweli unazungumza hivyo Mandi, yani leo wewe wakusema hivyo ndio ulikuwa ukinishauri kwamba nisimwache huyo mwanaume nikae naye, sijui ana pesa, leo unaniambia hivyo. Akaambia sina cha kukusaidia ndugu yangu, kwa naomba tu uchukue virago vyako uondoke. Baadaye tunamwona dada yupo njiani hapo anawaza maisha amempiga, ajue hata anaenda wapi, na mwisho ikabidi arudi kijijini kwao, pengine kujipanga upya, ikiwezekana baada ya muda ndo arudi mjini. Lakini ni funzo kubwa ambalo amelipata, lakini pia ni funzo kubwa kwa wanawake wote ambao wanaishi na waume zao. Inawezekana wao ndo wakawa provider, lakini usije ukamkatia tamaa kiumbe kinachoitwa mwanaume. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sahau kusubscribe, comment, kushare na kulike ili tuweze kufikia subscribers 10,000. Chao.